Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kwanza tutamshukuru Allah mwenye uweza juu ya kila kitu. Mida ni mida ya masubuhi, tumeamka
Mashallah.
Na leo nimeambia mufti ingalau tuarifu Waislamu tuko wapi kwanza. Tumeamka tunaona tuko kuma leisure na furaha ile ya hali ya juu. Hiyo ndio neema na sharia aliyekuja naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuko kuikramu ile ya hali ya juu. Tuko katika mji wa Kayanja kwa kufanya ziara. Na leo nimeambia mufti ingalau afikishie Waislamu na watazamaji wetu wenyewe wanatufuatilia katika YouTube channel kwenye tumefikia katika kufika huku mpaka Kayanja.
Naam.
Karibu bwana mufti.
Naam, shukrani. Bwana Imamu, kwanza habari ya usubuhi.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Leo tumekutana katika kipindi chetu, lakini tupo katika maeneo ya Kayanja. Tumeacha wake zetu, sio ajili ya
Ndiyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, tulisikia habari kwamba Kayanja kuna jamaa mmoja anaitwa Kinyanya. Kinyanya wenye wanamfahamu wanamfahamu, ni pasta miongoni mwa wale mapasta ambao wanatembeza Biblia. Ila sasa tuliambiwa kwamba alikuja Kayanja akaanza kuchafua maeneo ya Kayanja akidhalilisha Uislamu, akitaja aya ambazo hata hazijawahi kuwemo katika kitabu kitukufu Qur'ani. Na sisi tukasema sababu tumeambiwa tuna mahitaji ya kukua nti labda na sisi tunashuhudia. Wakasema sio kushuhudia, nyinyi tu mje mbomoe bwana Kinyanya. Akaandikiwa barua kwamba walimu watakuja na wanaomba kukutana na wewe live, sio hivyo bwana Imamu?
Ndiyo hivyo, mashallah.
Ila sasa maajabu yaliyokuwa makubwa, Kinyanya alikimbia alipojua tunakuja akakimbia. Lakini jana tulifika hapa Kayanja na alhamdulillah la kuli hali, tukajaribu kusomesha kila ambacho tulisomesha kuhusu Biblia na Qur'ani ambavyo vinazungumza kuhusu Bwana Isa ama Nabii Isa alayhi salam, wao wakimuita Mungu, wakimuita nabii, wakimuita huku mtoto wa Mungu na yangineyo. Ila sisi tulijaribu kusomesha yale maeneo ambayo Kinyanya alikuwa akigusia haswatan. Na bwana Imamu alhamdulillah la kuli hali, watu walimusikia na mimi wakanisikia, hatimaye wakasema abashehe balere aba bashehe wadogo wadogo wanatoka Kampala.
Kwa sababu ulikuwa ni mdahalo mkubwa,
Walisema washehe wanatoka wapi?
wanatoka Kampala.
Wanatoka Kampala. Ila sisi tunamshukuru Allah tumefika hapa leo na bado tutaendelea kuwa hapa hadi siku ambayo Allah tabaraka wa taala atatuwezesha kutoka.
Naam,
Bwana Imam, nadhani leo tupo na kwenda kuonesha maeneo ya bahari Waislamu.
ndiyo hivyo, mashallah. Tunajiandaa mida ya mchana kuenda kutoa na zingine faida kwa waumini, kwa sababu bwana mufti tuchangali na kazi ya kufanya ziara mu Waislamu.
Ni ukweli.
Naam.
Ni ukweli. Waislamu mtuombee kheri na pia muzidi kuumililiwa Uislamu wenu. Popote potasikia kuna mtu anataka chafua Uislamu, utetee kwa hali na mali. Maanake utetee kadiri ya uwezo wako. Allah tabaraka wa taala amekujalia na kitu gani? Jaribu kutetea Uislamu wako kupitia hikyo ambacho Allah tabaraka wa taala amekujalia ama amekunusuru nacho. Nadhani Bwana Imamu ungetoa wasia yako ya mwisho ili tuweze kuwaaga Waislamu, kwa sababu tumeshawaarifu kwamba tupo Kayanja na kenye kimetuleta ni dawa.
Na mkowasia yangu ni kuwa tupende dini yetu, sababu huku tumekuta maajabu makubwa. Mzee Kinyanya anatoa wino, anatoa ingi, anatoa vitu vinyana hapo evidence. So tutafute ilmu sana, tujue Uislamu wetu, sababu muda wowote ataruka huko Kayanja. Alipojua kwamba tumeingizana tu pap, aliruka mpaka tulibana maiki tukanadi nani mwenye andiko Yenye kusema Yesu ni Mungu, wote maaskofu walikimbia, hakuna hata mmoja.
Ndio.
Unaona, so na wewe in case wakitoka huko Kayanja watakimbia huko, wawadanganye danganye, waingize mo, manake ule uongo wa kanisani, Uongo wa kanisani, manake ile njaa, nimeota Bwana Yesu ameniletea papai ya kwamba atakayenunua hii papai atakaa na Yesu mbinguni.
Doctrine. Tunaita doctrine. Naam.
Haleluya. Sharababesh fantabulous.
Allahu Naam.
Ukisikia shekhe hiyo sauti ambayo wanasema ni ya Roho Mtakatifu, ukisikia na screwdriver itakuwa imo ndani ya hayo maneno.
Naam. Kweli.
Lakini kikubwa muhimu tutafute ilmu, tutafute ilmu ili tukaijua na mtu yoyote mwenye anataka kutoka katika barabara, tuwe na tunezi tukadefend dini yetu. Yangu ndio hayo Bwana Mufti.
Basi barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Tutakutana inshallah wakati tutakuwa tumeenda bana kipindi chetu maeneo ya baharini.
Inshallah.
Barakallahu lakum wa jamaa bainakum fi khairi.